Muda wa kulalamika uchungu uliwadia na kumfanya Mariamu kuhangaika chumbani akilia na kujitupa huku na kule kitandani. Ulikuwa ni usiku ulioninyima usingizi kabisa. Niliwaza nitampeleka vipi hospitali ikiwa mimi ni mtuhumiwa mwenye kesi nzito ya mauaji na niliyetoroka hospitali nikitibiwa. Kilio cha Mariamu kilipozidi, nilipata akili ya kuchukua simu yake na kutafuta jina la dereva taksi. Kwa bahati nzuri nililikuta na kumpigia nikimsihi awahi sana nyumbani kwa nesi Mariamu Kirumba polisi. Wakati nikiendelea kumgoja, nilitafuta pia namba ya mama yake Mariamu, nikaipata na kumpigia nikimtaarifu juu ya hali ya mwanae. Aliniuliza mimi ni nani kwa ngebe, lakini sikumjibu. Badala yake nilikata simu na kumpooza Mariamu. Moyoni nilisema kipya kinyemi ingawa kidonda. Ita taxi Davis, nakufa. Aliendelea kulia huku akinipiga kifuani. Tayari nimemwita, yupo njiani. Maneno yangu hayakusaidia chochote, maana bado aliendelea kulia kwa sauti ya juu kiasi cha kuwashitua majirani. Hata hivyo, wanawake wenzake walijua ni uchungu ulimshika, hivyo wakabisha hodi mlangoni. Wanawake watatu majirani zetu ambao waliingia bila hata kuwaruhusu ili wasaidie. Mimi nilikaa pembeni, wao wakashughulika naye wakimtoa nje kwenye upepo huku wakingoja gari. Taksi ilipofika, wanawake hao waliondoka naye kuelekea hospitali ya wilaya. Mimi nilibaki nyumbani nikimwombea heri katika kujifungua kwake, maana sikutaka kumpoteza yeye wala kiumbe kilichokuwa tumboni mwake. Sikujua maumivu aliyokuwa akiyapata, sawa na kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Nikiwa nimejipumzisha kitandani nikiutafuta tena usingizi ulioyeyuka kutokana na kelele za Mariamu, ghafla nilisikia mlango unagongwa kwa nje. Haraka nilitoka kitandani nikausogelea mlango wa sebule. Nani wewe usiku huu? Nilimuuliza aliyebisha hodi, huku nikiwa na wasiwasi kidogo kuwa yamkini ni askari. Hili ndilo jibu lililonipa shida na kunikosesha amani tangu nitoka hospitali. Mimi Agnes. Niliposikia sauti hiyo na kuitambua, ndipo nilifungua mlango haraka nikijua kabisa si bure, lazima Agnes alikuwa ametumwa kutoka hospitali. Lakini sikujiuliza haraka kuwa ina maana hakuwa amerudi kijijini wakati ule Mariamu alipompakia kwenye basi. Shikamoo kaka Davis, alinisalimia akipiga magoti kama ilivyokuwa desturi yake, huku akitazama chini kwa oga. Marahaba Agnes, mbona usiku huu? Nilimuuliza huku nikiketi juu ya kochi. Nimetumwa na mama Mariam kanga na taulo, alijibu huku akidinya vidole vyake. Mmefika saa ngapi mjini? Mbona Mariamu aliniambia mnaishi kijiji cha mbali? Mama yeye anaishi Kisesa na mimi ndiye naishi kijijini, lakini niliporudi Kisesa kusalimia, mama akaniomba nibaki kumsaidia kazi za nyumbani, maana anaumwa kisukari na yupo peke yake nyumbani. Ah, sawa. Basi ingia chumbani utafute hizo nguo ili uwapelekee. Lakini hebu ngoja kidogo. Mbona mama alishtuka sana na kunijibu kwa ukali nilipompigia simu kuhusu ujauzito wa mwanae? Ina maana alikuwa hajui kabisa kuwa binti yake ni mjamzito hadi anapelekwa hospitali? Nilimuuliza Agnes makusudi kabisa swali hili, nikijua lingeweza kuzaa maswali mengine kuhusu maisha ya Mariamu huko nyuma kabla sikumfahamu. Agnes alitazama chini kama anafikiria jambo fulani. Kaka, kwanza nisamehe sana kwa kutokueleza mapema haya ninayotaka kueleza kuhusu dada. Alianza kwa kuniandaa kumsikiliza vizuri alichotaka kuniweka wazi juu ya Mariamu. Ni nini Agnes? Nilisimama na kuegemea ukuta huku nikikunjia mikono yangu kifuani. Dada ni mwathirika wa ukimwi. Niliposikia maneno hayo nilijikuta nikicheka kwa dharau, huku nikifikiri pengine alisema hivyo ili nimpende yeye na kufanya naye mapenzi kwa kuwa Mariamu alikuwa hospitali. Acha kuongea uongo kuhusu dada yako kwa sababu hayuko hapa. Kama ingekuwa hivyo, mbona siku zote nilizoishi na wewe hukuwahi kunieleza jambo hili? Iwe leo kwa kuwa una uhuru wa kufanya chochote. Kiasi fulani nilikasirika nilipomtazama Agnes, hata nikajikuta naishusha chini kabisa ile heshima niliyokuwa nikisitiri moyoni kwa upole wake, ukarimu na nidhamu ya hali ya juu. Kamuona hana akili, pengine kwa sababu ya umri wake mdogo wa kuvunja ungo, na moyo wangu ukachafuka, wala nisimtamani kwa namna yote. Hivyo ndivyo nilivyofikiria kuwa yamkini alikuwa anatumia mtego huo wa uongo ili aniteke kimapenzi. Nikagundua uongo wake ni wa kipuuzi na wa kitoto sana. Mimi siwezi kukudanganya kitu chochote kaka Davis, wala siwezi kujihusisha kimapenzi na wewe. Nakuheshimu sana kaka, lazima nikueleze kweli Ili nisije nikaulizwa na Mungu kwa nini niliacha uangamie ikiwa nilijua vizuri ugonjwa wa dada yangu. Si kweli Agnes. Kama ingekuwa kweli, basi hata mimi ni mwathirika pia. Ndivyo unavyomaanisha? Ni kama nilianza kupatwa na joto kali mwilini hata nikajikuta nikivua shati na kubaki kifua wazi, kitendo kilichomfanya Agnes atazame chini kwa aibu. Nakusihi kaka, kapime hata kesho. Kama ni uongo huo ukimwi unirudie mimi kwa njia yoyote ile. Kiasi fulani nilianza kupatwa na wasiwasi juu ya afya yangu na moyo kupata tafrani. Sikuwahi kufikiria habari ya afya ya Mariamu tangu nikutane naye mara ya kwanza na muda wote nilioishi naye. Niliuchambua uzuri wote ule wa Mariamu kwa haraka haraka, nikajuta kuhadaika kwa sura, umbo na tabasamu lake mwanana. Dada Mariamu amepitia maisha magumu sana tangu babake afariki. Yeye ndiye aliyebaki msaada mkubwa nyumbani kwao. Baba alipofariki tu, Mariamu kama mtoto wa kwanza na katika familia maskini sana ya watoto wote wa kike, alijiingiza kwenye biashara ya ukahaba ili familia yake ipate chakula, japo Asusa na wadogo zake wasome. Yeye wakati huu alikuwa chuo cha uuguzi. Huko ndiko alikoharibikia hata akadumu na kazi ya ukahaba mpaka alipoajiriwa na serikali kama muuguzi. Sikumbuki ni wanaume wangapi nimemwona nao hapa nyumbani kabla hujaja wewe. Mama anaijua hali yake, ndio maana ulipomwambia ni mjamzito alishangaa na kukasirika, maana daktari alimzuia dada mbele yetu wawili asibebe mimba kwa sababu mtoto atapata shida kiafya na atakufa katikati ya safari yake ya maisha angali mdogo sana. Nilitamani kulia lakini sikuweza kufanya hivyo mbele ya Agnes. Moyo ulijaa hasira na nikatokea kumchukia ghafla Mariamu baada ya kuyasadiki maneno ya Agnes. Nilijua asingeweza kudanganya kwa marefu kiasi hicho kulingana na umri wake mdogo. Unadhani nani aliyemwambukiza? Nilimuuliza kwa unyonge. Lazima atakuwa DMO, maana mara kadhaa nimewahi kumsikia Mariamu akilitaja jina lake awapo ndotoni huku akimlaumu kwa kumwangamiza. Nina hakika huyo baba ndiye aliyemharibia ndoto zake zote za maisha. Maana pia nimewahi kusikia maneno mtaa huu alipokuja kumtembelea siku moja dada kwamba anamuua dada na uzuri wake wote. Sawa Agnes, asante kwa taarifa na wema wako. Wewe peleka ulichotumwa. Kwa kweli niliumia sana kusikia Mariamu hakuwa mwaminifu kiasi hicho, hasa nilipoikumbuka siku ile DMO alipomtembelea mimi nikiwa chumbani. Agnes alibeba nguo kwenye begi dogo na kuniaga akinitakia usiku mwema, kisha aliondoka na pikipiki iliyokuwa ikimgoja nje. Sikutegemea kuwa kuna watumishi wa umma wachafu wa miili mfano Mariamu na huyo DMO. Nilijuta nikusemea moyo wangu, nimeruka mkojo nikakanyaga kinyesi kibichi. Usiku huo sikulala kabisa hadi kulipopambazuka, maana nilikuwa nawaza kukuche haraka ili nikapime damu kwenye kituo chochote cha afya kilichokuwa jirani. Na kweli kulipokucha tu nilioga nikavaa zile nguo za kutokea alizoninunulia Mariamu, kisha nilielekea kituo cha afya jirani kabisa na tulipokuwa tunaishi. Nilipata ujasiri nisiyojua ulitoka wapi, maana sikuogopa kabisa kupima damu yangu ili kujua kama ilikuwa safi na salama au la. Wala sikujali tena kuwa nilikuwa mhalifu ninayetafutwa na askari. Nilipofika kituoni, kwa bahati nzuri hakukuwa na watu wengi waliohitaji huduma ya matibabu. Moja kwa moja nilieleza shida yangu mapokezi nikiwa katika hali ya kuchanganyikiwa, hata kumfanya mtoa huduma kunipeleka haraka kwa mtaalamu wa maabara ambaye alinikaribisha vizuri ofisini kwake. Nikamweleza nilichokitaka, kisha akanihakikishia majibu ya haraka kutokana na huduma za kituo hicho kuboreshwa. Nikapimwa na dakika chache baadaye aliniita tena ofisini kwake. Mr. Davis Wakati, hongera. Neno moja tu hongera lilitosha kabisa kunifanya nicheke kama kichaa na kuamini pale pale sikuwa nimeathirika. Hongera, unamaanisha sina ukimwi? Hakunijibu kwa maneno bali alitikisa kichwa tu na kunikabidhi karatasi kilichoonyesha vipimo vyangu. Kilikuwa kimeandikwa kwa mwandiko mbaya usioonekana vizuri, ila nilichokiona upesi kabla ya mengine yote ni neno la Kiingereza negative. Ukawe balozi mzuri kwa vijana na watu wazima juu ya maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi na athari zake. Nitakupatia hivi vipeperushi kwa ajili ya ubalozi wako. Nilivipokea vipeperushi hivyo kwa tabasamu la nguvu. Juu vilikuwa vimeandikwa epuka ukimwi. Asante sana daktari. Kwa kweli nimefurahia huduma yenu ya haraka na kiwango cha juu. Naahidi nitakuwa balozi mzuri huko mtaani.
Nilishikana naye mkono tukiagana, kisha niliondoka kwa furaha isiyokuwa kifani kurejea nyumbani baada ya kuwa nimelipia gharama ya kipimo hicho katika dirisha la malipo. Nilipofika nyumbani nilijizungusha ndani kama kichaa huku nikimtukana Mariamu kwa kitendo chake cha kinyama cha kukusudia kuniua, lakini kwa bahati nzuri nilinusurika kifo. Hivi ndivyo nilivyodhani siku zote kwamba kufa kwa ukimwi ni aibu duniani hata mbinguni. Ukimwi kwa njia ya zinaa. Niliwangoja kwa hamu kubwa nyumbani ili niwekwe wazi na niamwage hadharani mbele ya mama yake matendo yake yote machafu aliyotaka kuniingiza nayo kaburini kabla ya wakati wangu kufika. Wakati naendelea kumfikiria Mariamu na hila yake dhidi yangu, ghafla nilisikia hodi mlangoni, ambaye alibeba jamanda lenye nguo kadhaa, na aliyemfuatia nyuma ni mama Mariam ambaye alikuwa kabeba kichanga cha bintiye. Mariamu alibaki nyuma yao wote akimalizana na dereva taksi aliyewaleta. Nilitaka nimuone yeye tangu nje na si mama yake wala Agnes. Hivyo nilipishana na hawa wawili bila kuwasemesha chochote. Nikatoka nje kabisa alikokuwa Mariamu. Ajabu, nilishangaa tena kumuona yule yule DMO mwathirika wa ukimwi ndiye aliyewaleta kutoka hospitali kwa gari lake. Kumbe haikuwa taksi ya biashara. Zaidi nikamshuhudia Mariamu akipewa pesa na kuagwa kwa busu shavuni. Nilisema moyoni, kweli Mariamu ni kahaba na mwathirika anayesumbuliwa na msongo wa mawazo. Nieleze upesi Mariamu, wala sijali kwamba bado naumwa. Huyu ni nani yako? Mjinga wewe! Nilijikuta nimeshindwa kabisa kuvumilia uchafu wake na kumvaa pale pale alipokuwa akiagana na DMO nje ya gari. Mariamu alishtuka sana na kuanza kupita. Nadhani alijua dhahiri nisingeweza kutoka nje na kuonana na mtumishi mwenzake kwa kuwa nilikuwa mhalifu ninayesakwa na askari kwa udi na uvumba. Wewe unamuuliza huyu kama nani yake? DMO aliniuliza kwa hasira na kunisukuma pembeni. Davis, tafadhali msigombane. Nakwambia ukweli. Mariamu alidakia ugomvi huku akilia, na muda huo huo mama yake pamoja na Agnes walitoka nje kujaribu kusuluhisha patashika nguo kuchanika. Nataka unieleze ukweli wote Mariamu. Kwanza nieleze kuhusu kusudio lako la kutaka kuniua kwa ukimwi na juu ya biashara yako ya ukahaba. Nesi mzima wa serikali unayetazamwa na wananchi wengi unajiuza kama choo. Umekosa nini wewe mwanamke? Ni mshahara mdogo au ni tabia yako ya kuzaliwa? Niliongea kwa hasira lakini kwa sauti ya kawaida ili nisikusanye watu. Mariamu alilia sana na kichanga huko ndani kililia. Agnes alikimbia ndani kukituliza. DMO wala mama hawakusema chochote zaidi ya kushangazwa na maneno yangu makali. Najua Agnes ndiye aliyekueleza yote hayo Davis. Hakufanya kosa, maana nimefurahi, moyo wangu umetulia kiasi fulani kwa sababu nilikuwa nafikiria sana nitaanzaje kukueleza. Hata hivyo alikuwa kosa langu Davis, tafadhali niamini, lilikuwa kosa la huyu baba. DMO alimshangaa sana Mariamu na nikamuona bayana jinsi alivyobadilika sura ghafla. Yeye ndiye alinitongoza kwa mara ya kwanza nilipoanza kazi, maana nilimkuta kazini kama mwenyeji wangu na bosi wangu. Sikuwa nimeanza kujihusisha na swala la mapenzi kabisa. Nilimkubali kwa woga wangu kutokana na utu uzima wake. Lakini pia hali ya nyumbani kifedha haikuwa nzuri. Ndugu zangu na mama yangu wote walikuwa wakinitazama mimi. Ilinibidi nimkubali shingo upande, huku nia yangu ilikuwa ni kupata pesa tu. Yeye ndiye aliyenidanganya kuwa ameniambukiza virusi vya ukimwi ili nikate tamaa ya kufikiria kuolewa na kupenda mwanaume mwingine. Alinitumia alivyotaka kwa muda wote huo, na wala sikutaka kwenda kupima afya yangu kutokana na hofu niliyoijenga ndani yangu kwa kipindi kirefu. Alidiriki kuwadanganya hata watumishi wenzangu kazini kuwa mimi ni mwathirika. Wanaume wakaniogopa ili yeye aendelee kunitumia. Kwa kweli niliathirika kisaikolojia kwa kiasi kikubwa sana, hata nikaanza kunywa mvinyo kwa mara ya kwanza katika maisha yangu. Nilimweleza mama yangu juu ya hali yangu kiafya pamoja na ndugu zangu wote akiwemo Agnes. Walilia sana, maana hawakutegemea kama ningeishia kufa kifo cha ukimwi ndani ya muda mfupi tu tangu nianze kazi. Nilikorofishana na huyu baba baada ya kujua hila yake ilikuwa kuniaibisha ofisini na kuninyima uhuru wa maamuzi. Nikaikosa pesa yake na kutegemea mshahara wangu mdogo pekee kuendesha familia yetu kubwa. Hakika iliniwia vigumu kumudu majukumu yangu yote na maisha ya kila siku. Mama anasumbuliwa na kisukari kwa muda mrefu. Alihitaji kupata dawa na sindano za insulin mara kwa mara. Yote hayo yalihitaji pesa na mimi sikuwa nazo za kutosha. Nikaamua kujiingiza kwenye biashara ya ukahaba katika mahoteli makubwa hapa mjini, nikifanya biashara hiyo kwa kukopesa macho huku na kule kwa siri na uangalifu mkubwa,
ili watumishi wenzangu wasijue. Nilipata pesa nyingi zilizobadilisha kabisa maisha yangu na familia yangu. Mama hakujua hili isipokuwa Agnes pekee ambaye nilikuwa nikiishi naye. Nilitamani kupata mtoto mmoja tu nitakayemwacha duniani baada ya kifo changu, lakini nilipoomba ushauri wa daktari kwenye kituo kimoja cha afya baada ya kumweleza hali halisi ya afya yangu, alinishauri nisiruhusu mimba kabisa. Devi, kwa kweli niliumia sana moyo na kulia mbele ya ndugu zangu niliowaeleza nilichoambiwa na daktari. Walinifariji, lakini moyo wangu ulichukia kazi ya uuguzi, nikaona ni bora nifanye ukahaba ili nife haraka. Nilikuwa nimekata tamaa kabisa ya kuendelea kuishi, nikawa nikifanya biashara ya kuuza mwili wangu kila siku baada ya kutoka kazini. Siku moja huyu baba alinikuta katika hoteli fulani nikiwa kwenye mavazi ya kikahaba, nikipatana bei na wateja watatu kwa wakati mmoja. Alinivuta pembeni na kuniambia endapo nitaendelea kumkataa atanitangaza kazini kuwa mimi najihusisha na kazi ya ukahaba. Simu yake ilikuwa na kamera, hivyo alinipiga picha kabla na baada nikiwa na hao wanaume. Ilinibidi nikubali kuwa naye tena kwa hofu ya kuchafuliwa zaidi kazini na picha zangu kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii bila ridhaa yangu. Hadi nakutana na wewe Davis kwa mara ya kwanza, nilikuwa bado naendelea na biashara ya kuuza mwili. Ndio maana kuna watu walikuwa wakija usiku kugonga dirishani. Wengi wao ni wafanyabiashara wa madini na samaki. Niliposhika mimba huyo mtoto, ilibidi nimdanganye huyu baba kuwa mtoto ni wake kwa nia ya kumzuia asieneze alichokiona pale hotelini. Hadi tumefika hapa, huyu baba na mama wanajua mtoto ni wake, lakini siri ya mtoto huyu anaijua mimi.
Mariamu alikuwa akijieleza kwa machozi, huku nikiona kifua chake kinavyosukumwa na mapigo ya moyo kwa nguvu kutokana na woga. Mtoto ni wa nani? Mimi, DMO pamoja na mamake tulimuuliza kwa pamoja.
Mtoto ni wa kwako Davis. Na ukweli ni kwamba mimi sina ukimwi kwa sababu damu yangu ilipimwa kabla ya kujifungua nilipokuwa nikihudhuria kliniki. Nakupenda wewe Davis, si tu kwa uzuri wako bali kwa kila utajiri Mungu aliokujalia, na kuahidi sasa hivi mbele ya mama yangu mzazi kuwa sitofanya biashara ya ukahaba tena. Na huu ni mwisho kuniona tena na huyu baba. Iwe mwanzo na mwisho kunifuatafuata tena, wala sitaogopa chochote utakachofanya, maana najua una mke wa ndoa na watoto. Ole wako nitangaze wewe, nitamweleza yote mkeo na kukuharibia kazi. Mimi ni mwanamke, ninao uwezo wa kukuvuruga dakika tu endapo utaendelea kunifuatilia mimi na mume wangu. Huyu unayemuona hapa ndiye mume wangu niliyemzalia mtoto.
Maneno ya Mariamu yalimwondoa DMO mbele yetu huku akilia kama mtoto. Kweli kupenda kubaya. Aliliondoa gari kwa mwendo wa kasi na kutuacha pale nje tukitazamana anavyotokomea. Mariamu alinitazama huku akilia kwa uchungu, nikamfariji na kumkumbatia kwa nguvu huku nikihisi kurudisha pendo langu kwake.
Msamehe mwenzako Davis, mwanangu anakupenda sana. Yote aliyoyapitia ni kwa sababu ya kuchanganyikiwa akidhani aliambukizwa virusi vya ukimwi. Mimi na ndugu zake pia tulijua kweli aliambukizwa, lakini hakuwahi kunieleza mambo mengi kama alivyowafafanua leo. Tafadhali msamehe mwanangu.
Mama yake alizungumza kwa upole na uchungu huku akitokwa machozi. Yameisha mama yangu. Mimi huwa sikai na visasi moyoni. Tutakapoondoka hapa na kuingia ndani ndivyo nitakavyosahau yote haya na kufunua ukurasa mpya.
Asante sana Davis kwa mapenzi yako kwangu. Na kuahidi sitarudia makosa yale yale. Najuta sana kukuficha mambo mengi.
Mariamu bado aliendelea kulia, lakini nilimfuta machozi na kuwaongoza wote wawili kwenda ndani. Basi Mariamu, yamekwisha hayo mpenzi. Nilimtuliza nikiwa nimeushika mkono wake wa kushoto. Usiku huo ulikuwa usiku wa furaha kwangu, maana niliamini kabisa mtoto aliyezaliwa ni wangu, na kama haitoshi, Mariamu aliniweka wazi mambo yake mengi tena mbele ya mama yake mzazi, huku akimkataa na kumuumbua DMO, mtu niliyemchukia sana. Nikaamini kabisa Mariamu alikuwa ameamua kwa dhati kunipenda. Mimi pia niliufungua moyo wangu wote kwa ajili yake ili ajitawale. Lakini furaha yangu ilikuwa maradufu pale mama yake alipokubali uchumba wetu na kututakia maandalizi mema ya harusi. Wote tulicheka kwa furaha isiyo kifani tulipomwacha mama akiimba na kucheza nyimbo za jadi yao kumshukuru Mungu kwa uhusiano wetu.
Na iwe hivyo kabla sijatoka humu duniani wanangu.
Mwisho wa kucheza kwake hadi jasho, mama alitutamkia heri huku akitabasamu. Imekuwa mama, mimi na Mariamu tulimjibu kwa pamoja.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS.
Parking Conversation.